Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, kwa kweli anatenda.
Ndio.
Mimi nilikuwa natafuta kazi kwa muda wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja ulikuwa upati kazi.
Nilikuwa sipati kazi.
Ndio.
Kabla sijaanza kutumia maji na mafuta ya nyumbani na inua kipindi cha operation Komboa Familia.
Ile kipindi cha usiku ukawa unainua maji nyumbani.
Yes. Maji ya nyumbani tu.
Aha.
Nikaenda ofisi moja kutafuta kazi, wakawa wananicheka, wakaniambia nafasi zimejaa. Nikarudi nyumbani. Baada ya kongamano lilikuwa la kula keki, niliinua vitumbua nyumbani.
Rudia tena, wakati tunaombea keki ukainua vitumbua.
Tukala. Mimi nikainua vitumbua.
Ni jambo la imani. Eh? Ukainua vitumbua, tuendelee.
Nikainua vitumbua, mtume akavibariki, nikala pamoja na familia yangu. Baada ya siku mbili nilipigiwa simu ofisi ile ile.
Waliokucheka wakakupigia simu kwamba
Yes. Nikaambiwa njoo uanze kazi, hamna hata interview, niliitwa.
bila interview, sema amen. Wengine mtapata kazi ndani ya wiki hii. Okay. Unajua kuna watu wanajiuliza tutapateje? Ngoja nikupe offer. Hiyo nakupa offer mimi. Sio maono, sio unabii. Sema amen. Kabla dakika 40 hazijaisha. Kabla dakika 40 hazijaisha, kuna watu watakuwa tayari wamepigiwa simu za kazi, wametafutwa. Ukiwa hapa hapa. Naam, dakika 40 ni nyingi. Dakika 21. Sema amen. Yaani saa hizi ninaposema hawatatulia mpaka wamekutafuta. Kuna watu ukiwa hapa hapa utapigiwa simu au utatumiwa ujumbe, kazi tayari unatafutwa. Ukiwa hapa. Na ndani ya dakika 21 hizo kabla hazijaisha, kuna watu watalipwa pesa zao ambazo umedai kwa miaka au kwa muda mrefu. Niliwaambia hivyo Arusha, wengine walikuwa hawaelewi, lakini wengine saa hiyo hiyo mwingine alikuwa anadai milioni 13. Zote alilipwa kwa muda mchache tu. Ndani ya siku moja amedai miaka karibu mingapi? Ninawafungua kwa jina la Yesu. Haiwezekani pesa ni yako unadai inakufanya kuwa mtumwa tena. Pesa yako unakuwa mtumwa. Nataka pesa ikutumikie. Haitatulia, yani yule mwenye pesa yako hatatulia mpaka amekutumia pesa yako. Wengine usiku wa leo hawatalala mpaka wamekutumia pesa yako. Kwa jina, kwa jina. Wengine ninaamuru miujiza ya kipesa itendeke saa hii. Ndani ya dakika 21 itakuwa tayari kabla hajaisha. Dada, wakakutafuta waliokucheka.
Ndio.
Wakasema njoo uanze
Wakasema njoo uanze kazi bila interview.
bila interview. Aha.
Baada ya hapo nikaanza kazi. Wiki inayofuata pia nikafunguliwa kuona siku zangu kwa muda wa mwezi 6.
Ulikuja ona siku miezi 6.
Nilikuwa sijaona siku zangu.
Wiki inayofuata pia ukafunguka siku zako.
Nimefunguliwa double double mtume.
Pigia Yesu makofi. Yaani kuna watu ambao adui anafunga siku zako, anafunga kazi, anafunga biashara. Leo nakufungua vyote kwa jina la Yesu Kristo. Utastawi na kufanikiwa, nyota yako ikang'ae. Pokea kibali, utukufu kwa Mungu.
Right now is our time to